Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Hii hapa Jumatano tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2022. Karibu sana siku nyingine tena, hii hapa tunakutana asubuhi na mapema hapa nikuletee vichwa hivi hapa vya magazeti yetu haya hapa pendwa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii. Kama kawaida basi tuanze moja kwa moja na gazeti hili la michezo. Mwanaspoti wanakuambia Kakombe tayari, anakuambia Yanga Sport Club pamoja na Costa leo Jumatano ni saa 8 dakika 30 kwa Mkapa pale. Wanakuambia Nabi striker jingine linakuja ili hapo, mashabiki waitwa kwa Mkapa. Phil Simba klabu kubwa, anakuambia ni vita ya Nunez na Haaland England. Simba gumzo kubwa Sauzi huko Mo Arena nako kumekucha. Coastal Union wapania ndani Dodoma jiji. Tetesi za usajili Ulaya anakuambia hadithi kali. Gazeti la Mwananchi hili hapo anasema bajeti Zanzibar shilingi 2.59 trilioni madiwani kulipwa mishahara. Wanakuambia inang'ata inapuliza. Serikali imetangaza mkakati mpya kubana matumizi huku vigogo wapigaji wa fedha za umma wakiwekwa mtegoni wakati ambao elimu bila ada ikianza shule ya msingi hadi kidato cha sita. Viwanda vya ndani sasa kicheko na vijana wapewa kipaumbele kwenye ajira. Sawa sawa. Habari Leo wanakwambia Omani kuboresha kiwanja cha ndege Kilimanjaro. Bajeti ya wananchi, serikali yaanika unafuu wa kodi. Anakwambia kubana matumizi. Mwigulu ampongeza Samia, aimiza kulipa kodi. Hizo bajeti wanakwambia elimu bure sasa hadi kidato cha sita. Fedha matumizi ya magari kudhibitiwa, safari za watumishi za banwa, matumizi ya umma kutupiwa jicho, sukari yaongezewa kodi. Anakwambia katika viwanda vya ndani vyapata ahueni. Pia katika mikopo wa machinga kufaidi 5% ya mkopo, serikali ya omba mkopo Benki ya Dunia na IMF kuimarisha sekta za uzalishaji wa huduma za jamii. Mbili wanakuambia simu janja vishikwambi vyati yafutwa. Anakuambia kila mwenye kitambulisho cha NIDA lazima awe na TIN. Wanakuambia vingamuzi ushuru sasa ni 3,000. Maji ya kunywa anakuambia matairi ya pikipiki, unga wa gypsum wawekewa kodi mpya. Kodi wanakuambia mafuta ya kupikia yaondolewa kodi. Msamaha wa vati kwenye mtindi, ushuru na watu wa forodha kwenye mitumba pia umeshushwa. Trilioni 15 kugharamia miradi ya maendeleo. Zanzibar yatangaza bajeti ya shilingi 2.5 trilioni. Wasomi wachambuzi wa IPA 5 na kuambia kugusa maisha. Hilo ni gazeti la Habari Leo wamenyambua hivyo. Ukurasa nyuma nakwambia Tembo Warriors ya ng'ara. Pia nakwambia Lulu Diva muziki hujanilipa, serikali ya beba viwanja. Mbeya City yaitisha Simba Yanga kutangaza ubingwa leo hii hapa. Gazeti la Majira wanakwambia mpango wa maendeleo wa taifa 2021-2022 wafanikiwa bajeti, anakwambia haijawahi kutokea. Samia aweka historia bajeti ya kuwakomboa wananchi, elimu bure hadi kidato cha sita yanukia agusa kila sekta nyeti. Muona tunakamata gazeti la Nipashe wanakwambia Rais Samia, serikali iongeze sekta binafsi itafanya biashara. Kicheko walalohoi, anakwambia kilio kwa vigogo. Kidato cha 5 na 6 wafutiwa ada. Usajili wa ajira serikalini kwa Kiswahili. Zanzibar tozo kwa kampuni mtandao. Tozo za uzalishaji mafuta ya kupikia zaondolewa. CAG apewa Meno zaidi ya kung'ata, magari ya serikali stop. Wanakuambia watumishi kukopeshwa. Yanga ya pania ubingwa leo hii hapa. Ukurasa nyuma wanakuambia Yanga ya pania ubingwa leo, Nabi atangaza kuwakosa mastaa watatu, Costa ya tamba huku Azam nao wakieleza. Simba yaanza mbio ujenzi wa viwanja. Raia Mwema wanakuambia hivyo hivyo haijapata kutokea. Marekebisho makubwa, Rais Samia aweka historia kwa bajeti ya vicheko kwenye afya, elimu, maji, umeme, kilimo. Pia amefyeka matumizi ya serikali. Anakuambia waziri wa fedha atangaza hatua za kupunguza makali ya maisha, elimu sasa bure kuanzia chekechea hadi kidato cha sita. Polisi atema Ubungo arejesha mlungula aliopewa na mfanyabiashara alindwa. Sakata la NCCR ni siasa au ugaidi? Spika Tulia Ackson amwonya Waitara amsamehe. Ukurasa wa nyuma anasema tetesi za usajili, makali ya Luvanga anakwambia yasubiriwa India. Furaha yake ni kufunga mabao, ndoto yake ni kucheza England. Yanga ilimwezesha kujenga Iringa pale. Anakwambia Wamachinga pia anakwambia bajeti ya 2022, anakwambia mapendekezo ya kihistoria. Anakwambia Jumkita yapigwa msasa kuhamasisha umma umuhimu wa sensa ya watu na makazi na ofisi ya taifa ya takwimu taifa NBS. Serikali kuachana na mfumo wa sasa wa ununuzi wa umma kutokana na kushindwa kuleta tija kwa nchi. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Mwigulu viwanja vitano kuwekea nyasi bandia. Kambole asema anakuja kukiwasha Yanga pale. Bosi afunguka Luis kurudi Simba. Jamvi la habari hili hapo nakwambia Ngorongoro kimeeleweka, Loliondo mambo sasa ni safi. Ni bajeti ya wananchi. Pia nakwambia hapa tozo za miamala kupunguzwa kwa asilimia 43, ada za shule kidato cha 5 na 6 kufutwa, Kiswahili kutumika, usajili nafasi za kazi serikalini, miradi ya kuinua hali ya maisha ya wananchi kupewa kipaumbele. Bajeti kuu ya serikali kwa mwaka ni shilingi 41.48 trilioni. Mkakati kupunguza matumizi ya serikali usipime. Ukurasa wa 5 unaikuta vizuri kabisa yapo habari. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndio haya niko nimekuandalia siku hii ya leo Jumatano tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka wa 2022. Karibia magazeti yote leo yamegusa sekta ya bajeti tu. Wewe unasemaje kuhusu bajeti hapa? Tupia comment yako hapo.